Kwa sababu tulisema tutangulie kukuja hapa jana tuangalie ground inasema aje, lakini tumetembea tembea, tumeenda hadi kwa kiwanja, tukatembea wapi, tukaenda wapi, tukaambiwa hapa venye maisha imefinya watu, watu wanasema tu kidole ni one term, kidole ni one term. Unajua mimi naambianga hapa watu kila siku, hakuna venye wewe unaweza sema one term ama two term. Wewe mwenyewe unapata mtu amesoma, anatembea na makaratasi, anatembea na file, akienda industrial area, akizunguka hapa hapa nini yote, anaenda tu Bahati constituency kutafuta kazi. Mtu amesoma hadi anatembea na kizungu kwa mfuko, lakini hana kazi. Lakini unapata huyu mtu anatembea na kizungu kwa mfuko, yeye anasema one term na hana kazi. Huyu mtu peke yake amekaa hapa anasema two term. Unapata huyu mtu amekaa hapa Nakuru 10 years hajai kanyaga kwao, hana kitu inaitwa Isimba, hana hata kanyumba kadogo. Huyu mtu mwenyewe mtoto wake kupeleka shule ni ngumu. Huyu mtu mwenyewe vile anakula ni shida. Huyu mtu mwenyewe bibi yake akizaa habari anakuja hapa bunge ati bwana mnipigie warawara niende nitoe bibi yangu amezaa. Wakati ulikuwa unapatiana mimba tulikuwa tunakuambia upatiane mimba. Sasa mimi nataka nikuambie ndugu yangu, hii government bado mnasema tu two term. Ndugu yangu, mkitaka mkufe 2027 mchague William Samoei Ruto. Utatembea na nguo moja kama mganga. Utatembea na kiatu moja kama mganga. Unajua mganga anatembea na nguo moja na nakudanganya na kupatia nyota. Sasa jaribu mchague huyu mganga mwenye nawaambia huyu. Ndugu zangu, mtakufa na mtahangaika. Ndugu zangu, ni kitu inauma. Unapata sisi kama vijana, wewe umesoma kazi, lakini wewe unaambiwa kazi unaweza kufanya na mjengo. Yaani uliumbiwa na mjengo. Ati sisi ni Wajaluo na Waluo tumepangiwa kazi ngumu ngumu. Ati Mluya yeye aenda fanye watchman, ati Mluya yeye atoke Western akuja aoshe aende afanye kazi ya mbochi. Na watu wengine wanakaa kwa serikali wanasikia mzuri. Hii hatuwezekani. Hata wao wakina Ndewa kwa nini kwa viti wao. Sisi ndio tuliwaendea maandamano. Kuna kitu Wandayi amefanya huko hapa Kenya. Stima inapotea kila siku. Ukiangalia mtu kama nani mwingine anatoka Suba kwetu huyu. Huyu mwenye siku hizi anaongeanga na makasiriko. Mbadi. Mbadi hata barabara ya kwenda kwake hakuna. Alafu natuambia two term. Mimi Raila Amolo Odinga wakati alikufa aliniacha kwa gunia Jacaranda nikiongelesha microphone na bado naongelesha microphone. Siwezi kuwa two term. Mimi pale Orengo anaenda, hata kaniambia sisi tunaenda mbinguni saa hii ama tunaenda kwa lake, tunaenda nao. Pale Babu Owino ataniambia tunaenda, hapo ndo nitaenda. Pale Sifuna ataniambia Kibagendi, same Karoro Mondi, nitaenda hapo. Lakini wale masangwenya, makatels, wezi, hapo siendi. Hao watu juzi wameweka kwa trap ndugu ya Raila Amolo Odinga. Saa hii jamaa amekonda kwa sababu yao. Huyu mzee alikuwa na kitambi lakini saa yako na stress. Popote yako analia, anaambiwa arudishe pesa. Yeye naye alisema arudishe pesa, amekubali yeye akule tu hiyo pesa, yeye amebaki na miaka kidogo. Gladys Wanga arudishe pesa na Junet. Na nataka niliambia Ruto, mtu mwenye utangulie kupeleka mbinguni ni Junet. Alafu chukue Gladys Wanga. Unajua Gladys Wanga alikuwa anatupigia kifua sana. Akitusi kina Babu Owino, akitusi kina Sifuna. Saa hii imemkuta. Na nakwambia kina James Orengo, hao makatels wanapiga simu, ni wasikuja kuja kutupanga. Wakikuja nakaa nyuma, nyuma. Sisi ndio tunawapanga. Mtu mmoja alikuwa anasema two term akikuja ni ngumi kwa mdomo. Kwanza ndo tumwambie karibu. Na sasa hii tumeshaamua. Ukisema two term ni una kazi, ni ngumi. Ngumi kwa mdomo, hakuna kubembelezana. Hakuna venye unaweza uzia sera ya two term ni una kazi. Ati unajua saa zingine tunaongeanga hii mambo. Unapata mtu anatusi Orengo, anatusi Babu, anatusi Sifuna, anakuambia Kidero, si unipatie 100 nikule. Na mpiga ngumi ya mdomo aende aombe Ruto huko. Mimi nataka niwaambie kutoka nizaliwe nifike hii miaka yangu, sijaisikia mafuta imepanda hadi 40 bob. Hiyo ni criminal. Na huyo mtu mwenye amepandisha hii mafuta anafaa awekwe jela. Bwana Opiyo ndiye anafaa akae jela. No Opiyo ndiye usipochunga. Hii Ruto aliweka kwa trap. Siku ya Ruto ata campaign atakuwa anasema wale Wajaluo watu wa maji walifanya hii. Bwana niliwaambia. Ndio kwa sababu akina James Orengo walienda wakakaa chini wakasema hapa nikiingia nitaingia kwa Masangwenya. Wacha niwaambie mandugu zangu, sisi tumekuja kwa amani. Na mimi nawacha niwaambie, hakuna tear gas ya kina Sifuna unatupanga. Hii ni propaganda. Mombasa tumeenda juzi, tumefanya rally mzuri. Venye tumekuja tu hapa tulikaribisha hivi. Hakuna mtu yeyote aliumia. Tulienda Nakuru, tulikuja hapa Narok. Same wenyewe ndio alitupa tear gas. Hakuna mtu mwenye alitupa tear, askari alitupa tear gas. Alafu nyinyi mnasema sisi ndio tutupa tear gas.
Nimesikia mandugu zangu hapo wameongea sana, na mimi nashangaa hii Kenya, si kwa ubaya, lakini mtu ambaye ana support two term ni kama hii akili yetu imepungua kidogo, maji imewekwa ndani, lakini sijatukana mtu, Nimesema tu kidogo hivyo. Sababu ni gani? Mafuta saa hii inasemekana mafuta per barrel ni 88 USD. Imepunguzwa to 88 USD. Alafu sisi naye huku tunaongezewa 40 shillings. Then unaambiwa 9 bob tumekata. Alafu sisi wajinga kama Wakenya kama mimi nasema, oh, si tumepunguziwa. Mmepunguziwa aje? Mnauzia Uganda mafuta. Uganda mafuta ni 180. Na imagine mafuta ya Uganda inatoka wapi? Hapa. Na huko wanauziwa pesa kidogo. Alafu nyinyi mnauzia hao watu mafuta yenu iko wapi? Juu. Hiyo ndio sababu sisi tunasema one term. Kitu ingine, Kenya saa hii in the world, in the old world, Kenya ndiye nchi ambaye iko na game park katikati ya capital city. Hakuna nchi ingine. Nchi ambayo inafuata Kenya ni France na iko 100 miles na city. Then tunaambiwa ya kwamba 77 acres ya National Park inachukuliwa ijengwe hoteli. Hiyo ni ile mmeambiwa, lakini actual hatujui itakuwa ngapi, kama itachukuliwa yote ili hiyo game park ifanye nini, iondoke. Hizo ndio sababu tunasema one term. Hizo ni inheritance ambaye tuliachiwa na nini? Na wale wazee ambaye walianzisha hii nchi. Tufurahi tuone nini wanyama wetu, tufurahi tuone kila kitu. Hakuna venye utatuambia ya kwamba wewe ukiona mahali ni hoteli, ukiona mahali wacha tujenge hoteli. Hizi hoteli hata Hilton imefungwa, si ufungue hiyo Hilton kwanza ianze kazi ndio tujenge zingine. Hoteli itatusaidia na nini? Na njaa tuko nayo, eh? Tunaambiwa ya kwamba shule iko mzuri. Saa hii university mtoto mmoja analipa 70,000 na wakati ile ya Uhuru ilikuwa 30, 35. Wakati wa Kibaki ilikuwa 25. Wewe unaongeza to 200, then unarudi unatuambia okay, nimeipunguza to 70. Then bado tunarudi tunasema ya kwamba oh, shule imefanywa nini? Imepunguzwa. Wewe 70,000 utatoa wapi? Hii ndio maana tunasema one term. Juu tunaumia sisi kama wananchi, tunaumia. Lakini mtu wetu ambaye alikuja kama hustler ili asaidie yule mtu wa chini, sasa ametuinua mguu, ametuweka hivi, kila kitu hadi ile shilingi yote amechukua yote, tumebaki bure. Hiyo ndio kitu inafanya tunasema hivi, sisi kama Linda Mwananchi tumekuja Nakuru County, tulisikia ya kwamba tuna agenda. Agenda zetu ni hizo ambaye nimetaja kidogo. Na nataka kuambia hivi, Kibaki alisema hivi, mahali unaishi ndio kwako. Kama unaishi Nakuru, Nakuru ndio kwako. Huwezi niambia wewe unaishi hapa Nakuru ndugu yangu na unatetea mtu ambaye ako Busia ama mtu ambaye ako Marsabit. Wacha watu wa Marsabit wafanye nini? Wafanye hiyo kazi. Sababu gani? Wewe ushuru yako unalipa wapi? Hapa Nakuru. Inafaa uulize mbunge wa hapa ya kwamba pesa nalipa ushuru yangu, hii barabara kwa nini imeharibika? Sababu gani? Hapo ndio unaishi. Huwezi niambia ya kwamba mimi venye natoka Kisumu nianze kupigia yule mbunge wangu wa Kisumu kazi ati oh, wewe ufanyi kazi, ufanyi kazi. Na mimi tax zangu ni za wapi? Ni za hapa. So inafaa ufanye nini? Piga siasa zako mali huko na ujitetee. Nikimalizia, Bwana Spika, namaliza nikisema hivi. Sisi tumekuja na amani. Hakuna mwananchi yoyote ambaye anabebanga bunduki. Hakuna mwananchi ambaye anabeba tear gas. Sababu nini? Hizi vitu zote ni vitu za serikali. Hakuna mwana, hata wewe ndugu yangu huwezi beba tear gas, utatoa wapi? Hakuna. Lazima uende kwa police station ndio upewe, na mtu ambaye anachukua hiyo ni polisi. So sisi hatuna kitu yoyote. Sisi tumekuja, silaha yetu ni maji. Hatunanga silaha ingine, ni maji. So mtu ambaye anasema ati tunakuja na tear gas, yeye ndiye inafaa tuambie ya kwamba hiyo tear gas anatoa wapi?
Anajua mahali huwa zinatoka.
Praise Mr. William Samoei Ruto, authority of William Samoei Ruto, mimi kama Oria TV I will not. Tafadhalini. Ndugu zanguni, ni uchungu sana kama mafuta inaongezwa at the rate of 43%. Ni uchungu sana. Na unajua mafuta na diesel, hizo vitu mbili ndio zimeshikanga economy ya nchi. Na hizo vitu ukiona imepanda, jua wewe kwisha. Na hizo ndio vitu Ruto anatampa nayo. That is why wakina Babu wameamua watoke nje. That is why James Aggrey Orengo ameamua atoke nje. James Orengo, niambieni, ni nini James Orengo ana? Ni nini James Orengo ana? Kama pesa James Orengo ako nayo. Kama gari James Orengo ako nayo. James Orengo anaweza tibiwa mahali popote nchi hii. Lakini aliamua kwa sababu is a national leader, a figure. Aliamua atoke nje kwa sababu William Samoei Ruto the oppressor, ana oppress ama vijana. Na wewe uko hapo unasema two term. Unasema two term, simu ya mamaka akikupigia kutoka nyumbani ushiki kwa sababu anakutisha kitu kidogo. Hauwezi shika, uko na pressure, unasema two term huko kazi. Unasikia? Then kuna kitu nimekuja kugundua. Nakuru mimi sioni circulation ya pesa iko very low. Haikuna circulation ya pesa Nakuru. Na tuko na governor, tuko na mbunge. Kabla wapatie ama vijana kazi hakuna, lakini anaweza patia kijana 200 ama 1000 kupiga oria, which is so painful. Maviongozi wetu sasa tumeamuka, hakuna mtu mjinga. Hakuna mtu mjinga. We are educated, learned. We went to school. And 2020, 2027 we will show these people dust. Sisi tunasemanga venye iko, ukipenda adapt oria, ukipenda. Kwa sababu hakuna mtu alikuwa mbaya. Hakuna mtu alikuwa mbaya kama Osama bin Laden. Alikufa. Alikufa. Si alikufa?
Alikufa.
Alikufa. So mimi nasema hata uniue, lakini ukweli yangu, you can kill the messenger but the message will remain. William Samoei Ruto, just do the right thing. Hawezi kuwa mtu anatolewa Homa Bay, analetwa Central Police Station, anapigwa, anasema huyo mtu amejipiga kichwa. The same government ya William Samoei Ruto ndio tunaona police wanafanya nani? Wanafanya kazi na goons. The government of William Samoei Ruto. Uko hapa una support William Samoei Ruto, lakini wewe uangalie future yako. Uko na mtoto. Kesho huyu mtoto yako ataishi aje kama wewe saa hii unataka kuharibu maisha yake? Bwana, tuangalieni mbele. Tuangalieni mbele. Support Babu. Nimesikia ndugu zanguni, mimi nikiendanga mahali kwanza na relax kwanza. Nimesikia mtu anasema Babu anakuwa kingpin ya nani? Leo hii ukiamua kupiga Babu vita, Babu is a youthful leader kama wewe. Ni vile tu yeye Mungu alimbariki na uongozi, lakini hakuna kitu kingine tofauti kati yako na Babu. Mnapumua hewa moja, mnatembea, kuna kila kitu yenye wewe uko nayo. Ila tu yeye ni kiongozi. Ukiangalia Cuba, Fidel Castro alikuwa president at 32 years. Sasa wewe uko hapa unasema Babu hawezi. Madagascar, Rajoelina, wewe at 32 years alikuwa president. Burkina Faso hapa Traore amekuwa president at 30 years. So wewe uko hapa unasema Babu hawezi. Tu support hao watu. Ona James Orengo. James Orengo ako na 30 years. Bado hajakuwa president Kenya. James Orengo is a very small guy. Lakini ametoka nje kutusaidia sisi. Wewe uko hapo unasema James Orengo hawezi. Hawezi nini? Kama kuna mtu Raila Amolo Odinga alikuwa anaweza mpea hata apologize, kumrudia chini ni huyu James Orengo. Na amesema hataenda na wale tumbocrat. Sasa hivi wakina Gladys Wanga wanalia. Kwa nini wanalia? Wamefinywa kwa kona. William Samoei Ruto amesema, umekula pesa yangu, pesa yangu ikulwe bure. Lazima nipeleke, lazima zoning ifanyike. Na wataki zoning kwa sababu gani? Wafanyi kazi. Ukiangalia Homa Bay, projects za Homa Bay ni za national government. Ukiangalia maghost worker Homa Bay 1332 ghost worker. Au ni watu wanakula Homa Bay. That's why unaona huyu mama analia sana. And we will not sympathize with Gladys Wanga. Wakati sisi tunaumia, au walikuwa wanasema sisi tuko broad base, mkweni broad base, sisi tuko one term. Na tunasema watu wa Nakuru, kesho Babu Owino anakuja. Kama hujawahi ona Babu Owino live, kesho enda pale muone. Na usipinge youthful leader kama Babu Owino kama hujawahi interact naye. Babu Owino ndio kiongozi. Anaweza sema wacheni nisikie huyu jamaa anasema nini.